BMP TV Professional Update.
Habari za wakati huu mtazamaji wetu mpendwa, karibu sana kwenye BMP TV Online, sauti yako ya ukweli kutoka moyo wa Afrika. Ni mimi Bila Pengo Olwa. Tunakupongeza na kushukuru kwa kuendelea kutufuatilia kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii. Asante sana kwa uaminifu wenu na endeleeni kutuunga mkono. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mpya mara tu zinapotoka. Ratiba yetu ya matangazo ya habari kutoka BMP TV Online. Tunaletea taarifa kamili za habari kila siku kwa nyakati zifuatazo. Saa 12 asubuhi kwa majira ya Afrika Mashariki. Hii ni sawa na saa 11 asubuhi kwa majira ya Afrika ya Kati. Saa 4 asubuhi Afrika Mashariki ni saa 3 asubuhi Afrika ya Kati. Saa 8 mchana, saa 12 jioni Afrika Mashariki ni saa 11 jioni Afrika ya Kati. Na leo tarehe 9 Novemba 2025. Na sasa tuanze moja kwa moja kwenye muhtasari wa habari zetu za leo. DRC, Jenerali Mzalendo Guidon ateuliwa kuwa mtu wa mechi katika eneo la Kivu Kaskazini. Wazalendo waendelea kusonga kuelekea Goma bila kurudi nyuma. Kunayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo na dunia nzima kwa ujumla. Habari kamili. Katika eneo la Kivu ya Kaskazini, jina la Jenerali Mzalendo Guidon limeendelea kung'aa kama ishara ya ujasiri na uthabiti wa wazalendo katika vita vya ukombozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jenerali huyo ametajwa kuwa mtu wa mechi kwa mchango wake mkubwa katika uwanja wa mapambano tangu mwanzo wa operesheni hadi leo, akiwa mstari wa mbele kila kukicha. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka mashinani, wazalendo wamefanikiwa kuzima kabisa majaribio ya maadui kuendelea kusonga mbele, na kwa sasa eneo lote la Kivu ya Kaskazini limezidi kudhibitiwa na vikosi vya wazalendo. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, shuhudia kile alichokiongea Jenerali Guidon.
Nikisema ule mwenye yuko natangaza kule kwa marezo sosio kusema kiadisha kamata Mweso ni bongo. Wazalendo waangaliki Mweso, nikiwaza tunafungia kule muongozi mpaka sai tungaliki tuna maintenir. Tunakamata nani yote, nikiwaza mnaiwa hapa. Banaiwa pale watu wakisoma wanapata soma hapa ni Mweso. Mtu asidanganye watu, msidanganye population kusema kama Mweso ilishakamatiwa, Mweso yaingia kumkono ya M23. Na tutapikana na M23 jusqu'à notre sacrifice suprême. Hatuta lâcher hii bataille. Nous sommes prêts à mourir à cause de notre nation. Hatuene kuacha hii eneo juu ya kusema kama tunakimbia, tutakimbia tunaenda wapi? Hatuna nafasi kwa tunapasha kwenda kusema twende kwingine nchi. Ça c'est nous chez nous d'ailleurs. Hapa ni kwetu na hatutaenda fazi, tutapigana na adui hata na kuya tutapigana naye na nusu tuko nayo tutapigana naye. Nous sema nous sommes prêts. Naona bazalendo ndio wale biko pale, biko tayari. Raison des patriotes résistants congolais iko tayari kwa kupigana ndani ya hii deuxième première zone B. Tuko tayari kwa kupigana kwa muda wote, hatuna shaka, tuko na silaha mkono, tutapigana kwa muda ajai yoyote. Adui akakuja tutapigana naye. Na population kwe calme, wazidi wakuomba wazidi kutuombea na wapolitisi wazidi kufanya politiki, mais tutajikaza. Munyarwanda huyu mtu ambaye hakutahiriwa hata kamata hii nchi yetu kwa bure, hapana. Mtu hakutahiriwa hata kamata, mtu mwenye hakutahiriwa hata kamata hii nchi. Wale wa circoncis hawatakamata nchi hii. Ni nchi ya mababu yetu, batate yetu ndio walituachiaka hii nchi. Nous sommes déterminés avec courage. Mwana mboka, yeah. Mwana mboka, yeah. Okay, merci.
Katika ujumbe uliotumwa kwa wapenda amani na wananchi wote wa Kongo ndani na nje ya nchi, wazalendo wameomba mchango wa msaada wa raia wote ili kufanikisha hatua inayofuata ya ukombozi wa mji wa Bukavu na Goma, wakisisitiza kwamba hakutakuwa na kurudi nyuma wala mkakati wa kujiondoa, ni vita hadi ushindi kamili. Wananchi wote wanahimizwa kuendelea kuonyesha mshikamano na kufuatilia harakati hizi kupitia njia rasmi za mawasiliano za wazalendo. Taarifa hii imesisitiza pia kwamba dunia nzima inatambua na kushukuru ujasiri, kujitolea na mapenzi makubwa ya wazalendo katika kulinda ardhi ya Kongo dhidi ya uvamizi. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, na hivi ndivyo tumefunga ukurasa wetu wa habari. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu mara tu zinapotoka. Kwa niaba ya timu nzima utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua. Tukutane majira ya saa 4 kamili asubuhi, majira ya Afrika Mashariki.
BMP TV Professional Update.